Subscribe na ukumbushe usisahau kusubscribe katika chaneli ya kupendwa Tiba za Asili TZ. Na ndugu zangu, kwenye video hii uionayo hapo pichani ni mmea wa ndula au unaitwa ndulele au wengine wanaita ntulatula, wengine wanaita tunguja na wengine wanaita nyanyapoli. Naam ndugu zangu, nilishawahi kulitoa darasa hili hususan katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti ikiwemo YouTube, ikiwemo Facebook. Nishawahi kulitoa na watu wengi sana wakalielewa, na wengi sana ambao walileta mrejesho juu ya mmea huu, wa mndula au mndulele au mtulatula au tunguja. Ya, ukiuona unaweza kudharau, lakini mmea ndio wenye maajabu mengi sana sana sana, na hususan kuna watu walikuwa na matatizo tena makubwa makubwa, lakini wametumia mmea huu na mambo yakawa mazuri zaidi. Wengine kutoka Kongo, wengine kutoka Kenya, wengine hapa hapa ndani ya Tanzania, na wakileta mirejesho hiyo kwamba dawa hii imewasaidia sana. Hususani wengine niliwahi kuwatumia paseli, lakini wengine waliwahi kuitafuta wenyewe. Ila wale kwa wale ambao hawajawahi kuliona darasa hili, tupate faida ya mmea huu wa mndula au mndulele au tulatula au tunguja japo kwa uchache. Naam, faida namba moja ya mmea huu wa mndula au ndulele au tulatula ni dawa mujarabu sana ya kutibu tatizo la nguvu za kiume. Tena hawa ndo wengi sana walipiga simu, tena wengi sana wengine nishawahi kuwatumia paseli. Pia watu kama watahitaji dawa hii kutoka ofisini, basi unaweza ukaipata, au wenyewe unaweza mmea huu unauona, unaweza ukaiandaa mwenyewe na mambo yakawa mazuri kabisa. Na ndugu zangu, kama una tatizo la nguvu za kiume, basi cha kufanya unatakiwa uchimbe mizizi ya mmea huu wa mndula au mndulele au tulatula au tunguja au nyanyapoli. Cha kufanya utaichimba, ukishaichimba utaiosha. Ukishaiosha utaikatakata, yani ukishakatakata utaiosha. Ukishaiosha utatumia kuchemsha kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa wewe mwenye tatizo la muda mfupi, mwingine tatizo lake lina mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, basi utatumia ndani ya siku 7 na mambo yatakuwa mazuri na hali yako itarudi kama zamani. Naam, kwa wewe mwenye tatizo la muda mrefu lina miaka miwili mitatu na kuendelea, limekuwa sugu, basi tumia dawa hiyo kwa kuchemsha kwa muda wa siku 14 na mambo yatakuwa mazuri, lakini utayaona mafanikio kuanzia siku ya 7 ndio utaanza kuyaona kabisa. Maana kama ulikuwa uwezi, utakuta mambo yatakuwa safi mbili, kitu cha kawaida. Naam. Pia ndugu zangu, mmea huu wa mndula, mndulele au mtulatula, tunda zake hizi unaoziona, au unaweza ukachimba mizizi yake. Uzuri chimba mizizi yake, kwa sababu mzizi unakuwa uozi. Ni dawa mujarabu ya kuzuia chuma ulete katika biashara zako. Yaani chuma ulete wakija kwa ajili ya kutaka kuchukua pesa zako, basi utakuta wanashindwa kuchukua. Wengine wanaweka hizi ndula. Sasa hizi zina tabia, zinakaa zinakuwa zinaoza. Kwa hiyo mimi nakushauri chimba mzizi wake, kwa sababu mzizi unaweza ukaenda kwa kichomeka hivi pembeni, au unaweza ukakiweka hivi, ile ukiweka umeweka. Tofauti na hizi ambazo ndula zake ndulele au anaita tunguja au anaita nyanyapoli. Na faida nyingine ya mmea huu wa ndula au ndulele au nyanyapoli ni dawa mujarabu sana kwa wale baba zangu, kaka zangu, mama zangu, wadogo zangu wenye matatizo ya ugonjwa wa sukari, hususani sukari ya kupanda. Kama unasumbuliwa na sukari ya kupanda, haijalishi tatizo hilo la muda gani, au umehangaika sehemu gani, kama tatizo hilo kwamba halihusiani na ushirikina, manake tatizo hilo sio la kishirikina, manake sio la kulogwa, basi tumia mizizi yake hiyo, utachimba, utachemsha, utakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Wengine wanauliza kiasi gani maji? Glasi kubwa zile zinafahamika, jaza. Ukishajaza tia, kishachemka, yatabaki nusu yake utakunywa. Utafanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, mambo yatakuwa fresh, sukari hiyo itashuka na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, faida namba nyingine ya mmea huu wa mndula mndulele ni kinga ya mwili. Naam, hii ni kinga ya mwili, hususan uchimba mizizi yake. Ukishachimba mizizi yake ile, unaweza ile ukaikweta kweta ile, kama unaichimba mingi na kwa inatoka unga, lakini special ile haikukaa sana kiunga.
Ile ni mizizi tu, lakini mzizi unaweza kuusaga kwenye jiwe na maji, unausaga pale ambapo unauchimba na kwa mbichi unausaga. Ukishasaga unakuwa unachanjia mwilini, kwa hiyo mchawi anakuwa hawezi kukudhuru. Pia hiyo pia naye vile vile ni kinga ya nyumba, na ili watu wabaya wasiweze kuingia ndani kwako, naweza kukufanyia vitimbu tofauti tofauti. Basi cha kufanya unaweza ukachima mizizi yake hiyo ukajaribu kuitoa unga, inakuwa inatoka, ila kuna kazi kwa sababu haijajaza jaza sana zile ngozi zake. Basi cha kufanya utaifunga hiyo katika nailoni, alafu utafunga katika vitambaa, alafu baada ya hapo utafukia katika zile pembe na kadhalika, na mambo yanakuwa mazuri kabisa, na utaleta mrejesho hapa wa 100%. Unaweza kama ukadharau, lakini wengi huwa wanafanikiwa juu ya mambo yao tofauti tofauti kupitia hii mitandao ya kijamii. Naam, pia ndugu zangu, ndula huo, mndula huo, mndulele huo, mtunguja huo, mnyanyapoli huo, au naita mtulatula, ni mvuto, unatumika kama mvuto wa mapenzi. Mfano mwingine anamtaka mwanaume, lakini mwanaume utakuta analingalinga, anazingua zingua, hamtaki yani, umeona? Au mwingine kwamba yani mwanamke utakuta amekuwa katika mahusiano kashamchezea, alafu baada hapo anakuwa hamtaki. Sasa kama anataka kurudisha mahusiano, masuala yote ya kimapenzi, tumia dawa hii. Yani kikubwa inakuwa inatofautiana ni manuizo. Kama ukitaka kumrudisha utaanza kutaja jina lako, mimi fulani bin fulani, niana madhumuni yangu kutumia dawa hii, na mvuta fulani bin fulani avutike, anipende, ashawishike, turudiane kama zamani, aukunjue moyo wake, nikimtumia meseji awe ajibu au anitafute kuanzia sasa. Basi utafanya hivyo na mambo yatakuwa mazuri. Na pia wale ambao wanamtaka mwanamke lakini mwanamke anakuwa analinga, basi unafanya hivyo hivyo, ila anakosana ni manuizo tu. Utasema, utaanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, niana mazumuni yangu ya kutumia dawa hii, na muhitaji fulani bin fulani niwe naye kimapenzi, na sina dhumuni la kusema kumchezea, na ikiwezekana siku zijazo nahitaji hawe mke wangu wa ndoa, lakini anakuwa analinga. Anakuwa analinga. Kwa hiyo sasa anahitaji kuanzia sasa anitafute mwenyewe, basi na mambo yatakuwa safi. Inategemea na mwili wako upo vipi. Kama hauna nuksi mikosi, unaweza ukaichoma mara moja na mambo yakawa safi. Wengine wanachoma hadi mara mbili, lakini dawa hii inakuwa inakwenda kwa muda wa siku 7, inategemea na manuizo yako. Mwingine siku hiyo hiyo, mwingine siku ya pili, mwingine siku ya tatu, na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Na pia mndula huo au mndulele ni mvuto mkubwa sana wa biashara. Ya, kama una biashara yako haitoki, au wateja wanakuja kujivutavuta, au unahitaji waje wateja kaza wa kaza kutoka sehemu mbalimbali, umeona bwana, wanakuja wanauchezea mchele, wanaushika, wanaacha, wanaenda sehemu ya pili. Basi ukitumia dawa hii mujarabu, basi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na kama mchele ambaye unafanana ubora, basi kitakuwa kiharibiki kitu na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Manuizo, utaanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, ni na madhumuni yangu kutumia dawa hii. Nahitaji waje wateja kaza wa kaza kutoka sehemu mbalimbali katika biashara yangu, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki kutokea, basi na mimi niweze kuzipata riziki hizo, wanipigie simu na waweze kuja popote walipo, na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Utauza na matumizi yake yanakuwa yanakwenda kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na mambo yatakuwa mazuri zaidi, na utaleta mrejesho hapa wa 100% kabisa. Ila kwa wale wenye mwili yao wenye matatizo, mfano wana nuksi, mikosi, cha kufanya unatakiwa uoge dawa za kusafisha mwili. Unaweza ukaenda katika duka dawa za asili, au kama unakijua kile kinaitwa kivumbasi, wengine wanaita mvumbasi, tumia kuoga. Maji ya bahari kule baharini watu wanaenda kuoga kule, Pale panakuwa pana utakatifu. Kwa hiyo unaweza ukaenda kule kwenda kuoga. Ndio maana Wahindi utakuta asubuhi hawafungui maduka, kwanza anaenda kwenda kuoga. Kwa hiyo unaenda kuoga na mambo yanakuwa mazuri, afu njoo tumia hiyo, utaleta mrejesho wa 100% hapo. Naam, pia dawa hii ni mujarabu kabisa kwa wale ambao wanatafuta kazi. Kuna ndugu zangu utakuta wanatafuta kazi, wana certificate zao, lakini sasa upatikanaji wa kazi inakuwa ni changamoto. Utakuta anapeleka barua zake sehemu kadha wa kadha, lakini utakuta wenzie wanakubaliwa, basi utakuta miaka nenda rudi, ni mtu wa kuhangaika hangaika tu, ni mtu ambaye wa kupatapata tabu na kazi anakuwa hapati. Basi unaweza ukaitwanga mizizi yake ukapata huo unga wake, basi utakuwa unatumia kuchoma kwa manuizo husika, kwa kuanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, nina madhumuni yangu tumia dawa hii, nahitaji nipate kazi sehemu tofauti tofauti, zinatoka nafasi na naenda kuomba, lakini mimi nakuwa nakosa. Ni mtu wa tabu tu wa kuhangaika hangaika. Mara nyingi utakuta mtu anakosa, mwingine ana nuksi mikosi. Ndio maana nikasema kidogo oga oga dawa hizo, mambo yawe safi. Basi mimi na imani na ndo kama ulipeleka labda sehemu yako moja hapo ilikuwa bado, basi unaweza ukashangaa unapigiwa simu na mambo yakawa mazuri kabisa. Au baada ya hapo unaweza ukapeleka sehemu yoyote na mambo yakatiki kabisa. Pia vile vile dawa hii ya mndula, mndulele, mtunguja au nyanyapoli pia ni dawa mujarabu ya kupendwa kazini, kupendwa na wafanyakazi wenzako, kupandishwa cheo kazini. Hii inaingia sehemu nyingi. Basi cha kufanya kama unahitaji upendo kazini, kupandishwa cheo, cha kutumia unatakiwa utumie hiyo mizizi yake, au kama utaona vipi basi hata majani yake yaanike, basi ukishatwanga utapata unga wake, ndio utautumia katika kuuchoma na mambo yatakuwa mazuri, kwa kuanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, nina madhumuni yangu ya kutumia dawa hii, nahitaji nipendwe, nikubalike, basi nithaminiwe, basi na mambo yakawa mazuri zaidi. Na pia vile vile wale ndugu zangu wanahitaji hata kupandishwa cheo, basi unaweza ukatumia dawa hii. Kikubwa inakuwa itatofautiana ni manuizo tu. Utaanza kutaja jina lako, alafu utaisema manuizo yako, nia na makusudio yako, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unaweza ukashangaa mambo yanakuwa mazuri, unakuwa unapendwa na unawekwa katika zile nafasi ambazo mzuri mzuri, yani kupandishwa kacheo kidogo na mambo kuwa mazuri. Pia hiyo unaweza ukautumia kama kuchanja, ila sasa kwa kuchanjia kidogo ni changamoto. Utatumia hivyo hivyo na mambo yatakuwa mazuri kabisa 100%. Naam, pia mndula huo mndulele ni dawa mujarabu sana ya chango kwa kina mama wenye matatizo ya chango. Basi cha kufanya, chimba mizizi yake hiyo. Kisha chimba mizizi yake hiyo, utatumia kuchemsha. Fanya kwa muda wa siku 7 na mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani dawa hii huwa hairembeshi, huwa inajibu mara nyingi papo hapo, na ishawasaidia watu wengi sana sana kutoka ndani ya nchi, wengine nje ya nchi, wengi ishawasaidia dawa hii kwa 100% kabisa. Kwa hiyo ustahiki kuidharau dawa hii, jaribu kutumia, alafu matokeo yake utayaona mwenyewe, utaleta mrejesho hapa. Pia ndugu zangu, dawa hiyo, mti huu wa mndula au mndulele ni dawa ya ngiri. Kwenye matatizo ya ngiri, basi cha kufanya tumia dawa hii, mujarabu mizizi yake. Chimba mizizi yake, tumia kuchemsha, haijalishi umehangaika sehemu yapi. Au labda mwingine anaweza akachukulia, labda anaweza akaudharau, mti huu mti fulani umeona anaujua huu, mwingine anachukulia anadharau, yani sasa usiudharau kutokana na uona ndula nini ndulele au mtulatula mtunguja, kwa sababu unaona mwingine anakuwa anadharau. Wewe usiudharau, muombe Mwenyezi Mungu utumie na mambo yatakuwa Sawa sawia kabisa, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu insha Allahu jalla wa jalali. Na majani yake haya unavyoyaona hapa ni dawa mujarabu sana ya mdudu wa kidole. Kama una tatizo la mdudu wa kidole, basi cha kufanya asage majani yake hayo. Unaweza ukatia na chumvi kidogo, basi ukafungasha katika iko kidole. Mfano kama utaanza kutumia jioni, tumia pale baada ya kuoga unafungasha, na asubuhi ukitaka kuoga pale pia vile vile unafungua ile, unakuwa unaoga tena, alafu unafungia dawa nyingine mpya. Kwa hiyo unafanya hivyo kwa muda siku 3 na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Uwaga dawa hii huwa inajibugi hapo hapo, na endapo pale utapotumia tu makali yake utakuwa unayaona kabisa, kwani huwa uilembeshi. Pia ndugu zangu, kwa wale ndugu zangu ambaye wenye matatizo ya jino, wale ndugu zangu wenye matatizo ya jino, jino linalouma, basi cha kufanya unatakiwa hizi ndula ndula zake hizi unatakiwa uzikatekate. Ukishazikatakata hizo ndula ndula zake, basi ukishazikata, cha kufanya utazichemsha kidogo, maji yatachemka kidogo. Baada ya hapo utasukutua yale maji yanakuwa ya uvuguvugu. Ukishasukutua utafanya hivyo, basi hilo jino utalikutapo hapo linatulia na mambo yanakuwa mazuri, kwani ni dawa ambayo yenye nguvu zaidi na ishawasaidia watu wengi sana. Na pia kwa wale wenye majini, mfano kuna watu utakuta wanateswa na jini mahaba, utakuta ana miaka 10 anateswa na jini mahaba, anashangaika kwa wataalamu kadha wa kadha, lakini tatizo bado lipo. Basi wewe usiteseke sana, usipate tabu. Cha kufanya unatakiwa uzikate hizi ndula zake, wenyewe wanaziita ndulele au tunguja. Basi hizi wewe ndo unatakiwa uzikatekate. Ukishazikatakata unatia kwenye chombo tu. Ukishatia katika chombo, unakatafute mafuta ya zaituni. Ukishatafuta mafuta ya zaituni, basi utayachanganya mule mule. Ukishachanganya mule mule, utakuwa unatumia kupaka pale baada ya kuoga pale kipindi unataka kulala, unakuwa unapaka mwili mzima. Yaani fanya hivyo kwa kupaka mwili mzima. Kwa wewe mwenye jini mahaba ambaye mchanga mchanga ndo kwanza anakuingia, unaweza ukafanya hivyo kwa muda wa siku 4 na mambo akawa safi. Lakini kwa yeye jini mahaba ambaye mkongwe wa muda mrefu ambaye kakomaa na uwezo wa kuja hadi mchana, basi fanya hivyo kwa muda hata wa siku 10. Lakini utavotumia dawa hii, ninavyojua mimi, zile ndoto za kuotaota sijui unafanya lile tendo zinakuwa zinakatika. Yaani kama utaitumia jioni, maana yake tena wewe utakuwa unaagana.